Lazima tutakufa.
Sikuwa na jinsi, nilijitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini mwanangu Matamani amefariki.
Natamani nione kesho yangu, natamani nione kesho, natamani nione kesho yangu, natamani nione kesho.
Oya, tulia! Tulia, anakuja. Oya, ulichokifanya umefeli.
Nini?
Binti yako Mwema amefariki.
Na kifo chake kimesababishwa nini? Mbona ghafla hivi?
Yaani mimi hata sielewi.
Taka kanifunga, taka kanifunga. Hapo sio poa.
Huyu ndugu wangu amesababisha mauaji. Ndio. Mauaji tena?
Jamani mtoto, sasa basi nikwambie. Hiyo mimba tunaitoa. Hiyo mimba hiyo lazima itoke.
Fanya chochote unachokiweza. Ila jua kabisa kwamba umahiri wa ngozi ni mnyama anapokuwa hai, lakini akifa ngozi haina thamani tena.
Kesho, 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 kesho yangu, kesho yangu, kesho, kesho. Kesho, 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 nione kesho, nione kesho, kesho, kesho.
Mimi hapa jina langu naitwa Dumba. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Chiku mtoto Bikauva.
Ah, Chiku mtoto wa Bikauva. Ah, nashukuru kufahamu. Sasa umesikia kuhusu tatizo lako, mimi nimefuatilia kwa kina na nimekuja kugundua kuwa kwenye koo nyingine binti akitokwa na damu nyingi sana, yani huo unakuwa kama ni mkosi vile kwenye ukoo. Ushaona bwana? Kwa hiyo wewe wakija kukukamata tu watakuua, na lazima wakuue wakikukamata. Ushaona bwana? Sasa wewe hapo cha msingi ukae humu ndani, mimi ndio niwe nakuletea habari. Yaani usitoke. Ukitaka kutoka tu wakija kukukamata wanakuua. Umeelewa kwa umakini? Wewe tulia humu ndani, usiogope wala nini, wewe tulia. Nisikilize mimi. Mimi ndo nitakuletea kila kitu, sawa? Haya bibi, pumzika.
Vipi leo mbona sikuelewi shida nini?
Amna, sipo vizuri tu.
Sasa ina maana kwamba huwezi kuniambia mimi tatizo lako? Alafu sijakuzoea hivyo mama. Hebu niambie shida nini?
Yaani sijaelewa, naona kama na dalili za mimba hivi.
Sasa ina maana hicho ndio kinakuogopesha?
Nyumbani nako akijua.
Kwani tulipanga nini mimi na wewe? Nisikilize. Wewe mradi ushafanya kazi yako. Ushafanya kile ambacho mimi nimekuelekeza, basi tulia. Hiyo swala sasa niachie mimi. Kwa sababu mpango wetu ulikuwa wewe uwe na mimba tayari, yani tunachotaka kimefanikiwa. Ni swala jepesi sana, tena ni rahisi kupitiliza.
Bwana, shukrani sana bwana.
Sawa bosi wangu. Kwani kuna haja kukuta mengine?
Uniletee maana nataka nifuefue hapo.
Sawa bosi.
Kama madumu mawili yaweza kunitosha. Nitosha na mawili kidogo.
Haya.
Tulipane kabisa.
Asante.
Haya. Unarudi sasa hivi?
Narudi sasa hivi.
Haya. Haya.
Simu yangu hapa iko wapi?
Maana yule muuza maji ndo atakuwa ameondoka na simu yangu.
Furahi sana ujio wako. Habari vipi lakini?
Safi.
Niambie.
Safi tu. Achami, kuna jambo nahitaji kukwambia.
Niambie. Hata usijali.
Achami, naona mahusiano yetu yaishie hapa.
Unasemaje?
Mahusiano yangu mimi na yeye yaishie hapa.
Acha utani bwana. Acha masiara. Kivipi yani?
Hayo ndo maamuzi yangu. Utanisamehe kwa hilo Achami.
Mwasa.
Kesho, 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 kesho yangu, kesho yangu, kesho, kesho.
Bihindu, mimi nimekuelewa, tena nimekuelewa sana. Utoaji wa mimba ni hatari, kina mawili, kufa au kupona. Utoaji wa mimba ni hatari Bihindu.
Nisaidie Bikaufa. Maana mimi mume wangu ni mkali, nataka niokoe ndoa yangu.
Nimekuelewa, hebu subiri kidogo.
Sawa, nakusubiri.
Aya, chango umemuua shemeji yako rafiki yangu, shemeji yako rafiki yangu, unajua shemeji yako.
Mimi kuna kitu nilikuwa namwambia huyu babu.
Mimi sina kutambulisha shemeji yako rafiki yangu afu
Sikiliza nikwambia, mimi nilikuwa namuelekeza kuhusu habari zako wewe hapo.
Chango anataka kukonyea vipi huyu shemeji yako anataka kumkonyea kichango analeta tamaa rafiki yangu.
Mwanangu, oya sikia nikwambie Dumba.
Baba kulia poa rafiki yangu.
Mimi kuna kitu nilikuwa namuelekeza shemeji babu.
Siku.
Kuna kitu mimi nilikuwa namuelekeza.
Unamwelekeza nini mangu? Mimi nishakuelekeza huyu shemeji yako rafiki yangu. Unamwelekeza nini? Chango unafanya
Sikia babu. Sikia babu. Ili swala lishakuwa so.
shemeji yako rafiki yangu.
Sawa, ili swala lishakuwa nini? Lishakuwa so, sawa. Kama kuwa tumeua wote.
Wewe, oya wewe. Wewe fala tu hoja huwa na mimi. Haya majanga yako. Ushaona bwana. Afu mimi mwenyewe nilikuelekeza kila kitu. Huyu shemeji yako. Oya nani?
Vipi? Sikia mwanangu nikwambie. Nadhani unifahamu. Ila mimi nakufahamu vizuri sana. Nachotaka kukwambia, sijaja hapa kiubaya. Nimekuja kiamani tu. Nafahamu vizuri una mahusiano ya kimapenzi na Mwasa. Nimekuja hapa kukupa onyo tu la mwisho. Achana na Mwasa. Vinginevyo utajua uasili yangu mimi. Oya, mwambie ndugu yako.
Ah, Isiaka huyu, habari yako?
Hivi wewe sio muelewa eh? Sakina, nilishakwambia kwamba sikupendi. Hivi kwa nini unapenda kuniforce?
Isiaka. Mbona unazungumza maneno yako lakini sikuelewi?
Sakina, usitake tujuane undani. Sawa? Sakina, niache na maisha yangu. Naomba jua la leo lisizame. Na likizama bila mwema kuonekana, tutaonana wabaya. Sakina, kichwa chako kitakuwa halali yangu.
Huyo mpumbavu si tumemwacha hapo? Oya, sikiliza. Kuna mtu kaja kumuokoa. Asafanya juu chini humu kwenye msitu wa stoki. Sijui unaelewa?
Sakina, nakushukuru sana.
Usijali kwa hilo Siaka. Kumbuka mimi nakupenda sana.
Kama sio wewe mimi ningekufa. Ungeniua wewe.
Nipo kwa ajili yako. Nakufuatilia sana. Najua unampenda sana Mwema. Isiaka, nyamaza kulia. Usilie Isiaka.
Jamani ndugu zangu, mimi nimewaelewa wote, nimewaelewa. Kwa nini yasiishe?
Mwenyekiti, wewe unafahamu kabisa kwamba nimempoteza kaka yangu.
Nakusikia.
Na isitoshe shemeji yangu Kalunde amefariki. Sasa unaponieleza kwamba nimpe mtoto Bwana Tukuyu, hapo inakuwaje?
Kaboga, mimi pia nina uchungu kumpoteza dada yangu. Ni dada yangu wa pekee, ni ndugu yangu wa pekee. Mimi huyu ni mjomba wangu. Akiwa kwangu kama yuko kwako. Unapomhitaji, mbona ni rahisi sana kumpata. Huyu mtoto kashatuunganisha undugu mimi na wewe.
Sawa, mimi nimewaelewa.
Naomba tushikamane. Usiwe na kinyongo kwamba huyu nitamkabidhi, alafu tena mimi na wewe hata salamu pia iwe hakuna. Hapana, sio hivyo. Huyu ni mwanao na atabaki kuwa mwanao. Mwenyekiti, naomba nikabidhiwe.
Hebu kwanza, hapana, hebu kwanza tutakwenda kiutaratibu na hii hapa serikali. Jambo. Bwana, mimi naona kama mwenyekiti
Da. Mimi niwashukuru jamani.
ndio.
Hii ni kumbukumbu tosha ya dadangu. Dadangu alikuwa anapenda kizadi sana.
Mama na wanangu, nafikiri sote tunajua kama Mwema mwenetu tumempoteza. Cha msingi kinachotakiwa wanangu, tupendane, tushikamane na pia tusaidiane katika hali yoyote ya shida na raha, tusitupane. Mama, mke wangu, Mwema tushampoteza, tumebaki na watu watoto wawili waliobaki, tuwalinde ili nao watapopata vipato vyao basi watusaidie na sisi.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Sawa wanangu, baba, vizuri sana wanangu, vizuri sana.
Malakimu, wakuomba sana utusamehe. Tulidhani kwamba wewe ndio uliohusika na kifo.
Ndugu yangu, sura yangu ni sura yenye aibu sana kutazama, kwa sababu vitu nilikuwa kufikiria tofauti kabisa. Tulidhania wewe ndio uliomuua Karunde, kumbe sivyo jinsi ilivyo. Baada ya kuchunguza, Karunde amejua yeye mwenyewe kwa kusababisha kifo cha mume wake na mwanamke aliyomkuta na mumewe.
Kwa hiyo nakuomba sana ndugu yangu, kwa kukupa sifa mbaya ambayo wewe wala hauna, naomba unisamehe kwa hilo.
Tusamehe, tutakuomba tusamehe ndugu yangu.
Samehe ndugu yangu.
Hatukudhamiria kuwa hivi.
Mzee Masumba pamoja na ndugu yangu hapa, mimi niongee tena kutoka moyoni mwangu. Najua kwamba huu ulikuwa ni upepo wa kisulisuli na ugumu wa maisha ndio kipimo cha akili. Hivyo niongee niseme kwamba mimi nimewasamehe, ila naomba ning'oe nanga.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Mimi ni baba na pia ni mume wa mtu. Familia yangu inanitegemea, hivyo acha nirudi nilikotokea, kwa sababu nimejifunza mengi, nimejifunza mengi sana, na hata hapa nilipofikia naamini kabisa ni maombi ya mke wangu mpaka leo mnaniona hapa nilipo. Ila ninachomuomba Mungu sana aendelee kuwaweka salama, kwa sababu nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipo washukuruni sana kwa kile mlichokifanya kwa ajili yangu. Acha nirudi nyumbani, kwa sababu familia yangu inanitegemea. Familia yangu najua kwa sasa inateseka.
Ina maana ulichokitafuta umefanikiwa?
Mafanikio ya kwanza ni uhai nilionao, hivyo sina budi kuelekea kule nilikotokea. Wema wenu uzidi kuwa akiba mbele yenu, na kila mtakayemfadhili awaombeni dua mzidi kubaki salama.
Twashukuru sana. Usikose kututembelea, twakuombea, twakutakia heri na baraka huko unakokwenda nyumbani. Kasalimia ndugu na jamaa. Usikose kuja kutuona kama mimi nisiyokuwa na miguu sasa hivi ya kutembea.
Kesho, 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 kesho yangu, kesho yangu, kesho, kesho.
Haya, ndugu zangu. Naona sasa tumerudi hapa. Na kila kitu wenyewe kama mashahidi tumeona kweli tushamaliza kila kitu. Kwa hiyo hapa kitu kikubwa nilichowaambia kwamba twendeni pale suluhu tu na kupeana mikono hapa, basi kuona kwamba tumekubali mambo yamefanyaje, yameisha. Mpo tayari hilo? Mzee Kumbora? Mama Mwanajumbe?
Pia mimi nashukuru Mungu.
Yameisha.
Imeisha.
Huyu ndo kijana wako.
Huyu ndo mwanangu.
Unasikia kijana? Nimekusikia. Na wewe mama? Upo tayari? Basi naona tuamalizeni tu wenyewe tunasema kiubantu, si ndivyo? Haya, mama, kwa sababu wewe ni mwanamke, huyu ni mwanamume. Haruhusiwi mume aje huko. Wewe unatakiwa kwanza uamke umpe mkono huyu mzee.
Haina shida.
Kesho, kesho, kesho,
Mume wangu, sikuwa na jinsi, nilijitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini mwanangu Matamani amefariki.
Usilie mke wangu, yote ni mipango ya Mungu, kwani ndio anaopanga kila kitu, na najua ni jinsi gani ulivyoteseka. Na hata hivyo nimejifunza mengi juu ya safari yangu niliyoenda. Hivyo nimejua kwamba ni nyumbani ni nyumbani, hata kuwe vipi, lakini bado ni nyumbani. Hivyo nimerudi nyumbani kwetu, maana mkataa kwao ni mtumwa. Usilie mke wangu, sawa?
Natamani nione kesho yangu, natamani nione kesho, natamani nione kesho yangu mimi, natamani nione kesho. Maswali mengi najiuliza.
Ah, shemeji. Bwana, hapa ndo tumemzika mtoto wako, ndo Hapa ndo tumemzika mtoto wako. Kwa hiyo wewe nakuomba vumilia, vumilia shemeji, chukulia hali ya kawaida, sababu sisi binadamu. Kwa hiyo chukulia hali ya kawaida shemeji, usiumie sana.
Nione kesho, nione kesho, kesho, kesho.
Najua unaumia, najua unaumia. Najua unaumia shemeji yangu, hata mimi mwenyewe naumia pia. Chukulia hili jambo limetokea hali ya kawaida. Mi najua una uchungu, najua unaumia sana shemeji yangu, ila chukulia hali ya kawaida. Sisi binadamu lazima tutakufa. Mungu kampenda zaidi. Kwa hiyo shemeji, vumilia, chukulia hili jambo la kawaida.
Shemeji, natamani alikuwa ni mboni yangu. Nakumbuka siku nilipomwacha na mama yake.
Basi shemeji, unavyoumia wewe na mimi naumia sana, naumia sana. Amani. Basi.
Natamani nione kesho yangu, natamani nione kesho, natamani nione kesho yangu mimi, natamani nione kesho.
Natamani.
Maswali mengi najiulizaga, hivi nani kaiona kesho? Kesho, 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 kesho yangu, kesho yangu, kesho, kesho. Kesho, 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 nione kesho, nione kesho, kesho, kesho. Yeah. Natamani nione kesho yangu, natamani nione kesho, natamani nione kesho yangu mimi, natamani nione kesho. Maswali mengi najiulizaga, hivi nani kaiona kesho? Kesho, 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 kesho yangu, kesho yangu, kesho, kesho. Kesho, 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 nione kesho, nione kesho, kesho, kesho. Nitazidi muomba Muumba anifanye nione kesho. Nitazidi muomba Muumba nisijutie kesho yangu. Kesho, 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 kesho yangu, kesho yangu, kesho, kesho. Kesho, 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 nione kesho, nione kesho,